Kisa Media, pamoja tunaangaza.
Mkutano wa wadau wa uvuvi Kanda ya Ziwa Victoria umejadili na kutoa mwangaza wa namna ya kumaliza changamoto ya uvuvi haramu, ambapo hali ya ulinzi na usalama katika ziwa Victoria imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbord Mutafungwa na kueleza mkakati wa jeshi la polisi kuwa umejikita katika kuelimisha juu ya uvuvi salama katika ziwa Victoria ili kutokomeza vitendo vya uhalifu.
Jeshi la polisi katika mikoa ya kanda ya Ziwa limetoa elimu ya usalama kwa kufanya jumla ya mikutano 1596. Maeneo yaliyofikiwa katika mikutano ya uelimishaji iliyofanywa na jeshi la polisi ni maeneo ya mialo yote iliyopo katika ziwa Victoria, fukweni na kwenye visiwa.
Akitoa hali ya uvuvi katika ziwa Victoria ukanda wa Busega, mkuu wa wilaya ya Busega Faiza Salum na wakuu wa wilaya wengine wamebainisha kukithiri kwa changamoto ya uvuvi haramu na uharifu, ambapo juhudi za kukomesha matukio haya zimekuwa zikikwama kwa kuwa masaa 24 kutokana na uhaba wa vifaa vya kufanyia kazi za ulinzi na watumishi wachache.
Sisi kama serikali tunajitahidi kufanya doria, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunapata changamoto kwenye ufanyaji wa doria zetu kutokana na vitendea kazi.
Na changamoto pia ya uvuvi haramu kama ambavyo amesema, lakini pia tuna matukio ya uvamizi hasa kwa wavuvi wanaokuwa kwenye yale maji ya mpakani kule.
Uvuvi haramu haufanyiki gizani, haufanyiki kwa siri. Uvuvi haramu unafanyika ziwani, unafanyika hadharani. Kwa hiyo maanake na sisi tukiwa na mikakati ya hadharani, ni imani yangu mwiba unatokea pale ulipoingilia.
Bado changamoto hazijakoma kwa wavuvi wa ziwa Victoria,
kwa sababu kupitia uvuvi wa mabini wavuvi sasa wanaweka kwenye mabini silaha na kisha juu wanaweka barafu. Kamanda anapokutana nao atakutana na barafu, lakini chini wameweka silaha.
Sisi wamama tunakosa nafasi za kusema kutetea hawa vijana wadogo wadogo wa kike wanaokwenda kule kuuza miili yao.
Ukikamata nyavu, huyu mtu mpeleke moja kwa moja, akupeleke dukani alikonunua, mwenye duka akupeleke mpaka alikoingizia, ili tumalize tatizo kule linakoanzia.
Uwajibikaji umesisitizwa kwa watumishi kumaliza uvuvi haramu.
Tunatupia lawama jeshi la polisi, lakini sisi wenye dhamana tupo, tunalipwa mishahara, tumefanya nini kubadilisha kukomesha hilo tatizo? Sasa shida ni kwamba watumishi wakishafinywa finywa, kuna watu wanasimama kuwatetea na kusema wanaonewa. Nimewaambia nitawashughulikia. Timizeni wajibu wenu kikamilifu.
Kwa habari za ukweli na uhakika, usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Kisa Media, pamoja tunaangaza.